مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى. عرفت الله بالسور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في الزهر وفوح نسيمه العطر وفي الأنداء والقطر فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في الغسق وفي إشراقة الفلق وضوء النجم في الأفق فسبحان الذي أسرى. في البحر عرفت الله وفي مد وفي جزر عرفت الله وفي الأنهار إذ تجري عرفت الله فسبحان الذي أسرى. عرفت الله في نفسي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد ابن عبد الله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحbihi ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, nasema mabubu wengi sana watamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kwamba walikuwa ni mabubu, wakiona kwamba watu wengi sana wanapelekwa motoni na sababu ni midomo yao. Viziwi wengi sana siku ya Kiyama watamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba walikuwa viziwi duniani, wakiona kwamba masikio ya baadhi ya watu au watu wengi sana yanawapeleka motoni kwa sababu ya walivyokuwa wakisikia yale yasiyokuwa halali kuyasikia. Na vipofu wengi sana watamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama ya kwamba duniani walikuwa vipofu, wakiona kwamba neema ya macho imewageukia watu wengi sana siku ya Kiyama, baada ya kuwa neema imekuwa nakama kwa sababu ya vile walivyokuwa wakiitumia katika yale yanayomghadhabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani, yamekuwa sababu leo kiyamani kuwapeleka motoni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, binadamu katika dunia hii anaishi na anafanya biashara, biashara baina yake na viumbe binadamu kama yeye, na biashara baina yake kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu au mtu yoyote yule akiambiwa au akitaka kuuza chochote katika mali zake, kama ni ardhi au gari au chochote kile, akapata wanunuzi wawili, mmoja akamwambia mimi nitakupa shilingi 50,000 na mwingine akasema milioni 3, atamchagua nani? Kwa kiwanja chako hiki mimi nitakupa milioni 3 na mwingine ambaye atakupa 50,000 riali, atamtanguliza nani? Wa milioni 3. Mmoja anakwambia kwa kitu chako hiki nitakupa riali 1, na mwingine akakujia akwambia mimi nitakupa marudufu 10 na maana riali 10. Utamchagua nani? Wa riali 10. Sasa angalia, hivi ndivyo anavyolipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya amali moja au jambo jema lolote lile, anakulipa marudufu 10 hadi 700. Lakini watu leo watanguliza biashara zitakazoharibikia hapa hapa duniani, watakazoziacha hapa hapa duniani, wanaacha biashara ya akhira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake atawalipa marudufu na marudufu. Wanataka ya haraka haraka na yale ya kudumu wanayaacha. Sallu ala Muhammad. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, kuhusu kiungo cha ulimi, akitokea Rais wa kazi katika kampuni lolote lile akawaambia wafanyakazi wake au akawagaia makaratasi na akawaambia kila mmoja ajaze maneno mazuri katika kitabu chake, katika daftari lake, katika karatasi lake, na kwa mujibu wa yale maneno atakayojaza katika karatasi lake ndivyo atapata cheo au hatopata cheo. Sasa hivi tunafikiria, ndugu zangu Waislamu, katika wale wafanyakazi waliogaiwa makaratasi, kuna mmoja ataandika matusi, atatukana, ataandika matusi katika karatasi lake. Kuna mmoja atatukana, atamkejeli yule mudiri wake au rais wa kazi. Kila mtu atajitahidi, wengine hata kumpaka poda huyo rais, ili mradi cheo kije. Na ndivyo nyinyi mnavyoishi na ndio sisi tunavyoishi, ndugu zangu Waislamu. Allah, sisi kila siku tunajua kwamba kuna malaika raqibu wa atid wanatuandikia kila dogo na kila kubwa katika hayo tunayoyatenda na katika hayo tunayoyasema, na sisi wenyewe ndiyo tunaojaza katika vitabu vyetu ili vije kufunguliwa siku ya Kiyama, apate mtu ya imma kupelekwa peponi au motoni, na sababu ni yale aliyo yajaza katika kitabu chake, katika kauli hasa yale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, anaulizwa hivi, kuna watu watahesabiwa, wataadhibiwa kwa sababu ya kusema kwao, kwa sababu ya midomo yao au kwa sababu ya ndimi zao? Akasema waihak, ole wako, kitu gani kitachowaingiza watu motoni zaidi siku ya Kiyama kama siyo ndimi zao? Kitachowatupa au watakacho watu watupe siku ya Kiyama kwa nyuso zao au ala manakhirihim, kama siyo mdomo yao au hasaidu alsinatim.